Sawa, nitakufinya. Nitakufinya. Cheki. What's this?
Huyu madamu ako na shida. Huyu anataka
Senior. Huyu madam amebeba hapo fala kabisa.
ni ufara ama ni nini?
Tabu niachilie.
Hata kama ni hizo madawa zake, nimemtolerate kutosha.
Unanishikanisha aje? Unanishikanisha aje? Na huyu aniondokee huyu hapa.
Nimembembeleza kutosha. Sawa sawa.
Ai?
Nimembembeleza kutosha.
Na uniondokee.
So even if it is force, I'll use force on her.
Unasikia vile anasema? Mimi juu yako tutafinya.
Cheki. I don't want to use force on you.
Si ni ni kidnap.
Nataka nikueleze venye kulienda.
Ha.
I'm going to explain you.
Tabu na wewe niachilie, unaninyonga mbele ya kamera kwanza.
Huyu msichana.
I want to joke with you.
You are a killer. You are a killer.
Sawa sawa. I won't joke with you.
Ha.
Nataka utulie.
Utulie, utulie tukueleze what happened.
Nataka utulie.
Wacha drama mingi. Nadhani tu nyoo zetu ziko na furaha.
Unadhani mimi ndo niko na furaha?
Sasa huyu msichana na vile tumemuokoa jana hakuwa anajielewa.
Si wewe ulinikidnap.
She's akona ego sana.
Mimi nataka nikueleze what happened.
Hata nashanga what shida yake gani?
Unajua sasa shida yako hutaki kusikiza.
Ni nyinyi mlinikidnap.
Hata kama ni senior.
Mbona mnataka kunichapa?
Hebu nisaidie na laptop.
Senior, senior. Hata kama ni kumelewa.
Mbona mnataka kunichapa?
Nani?
Huyu anataka kunichapa.
Cheki, senior.
Unajua wewe ndio unaongea vibaya. Daktari amesema ako sawa. That's the question.
Mimi nimemwongelesha vibaya mahali? Ai, ningekuwa nimeshamtusi kama
Daktari
Acha nikuja na laptop kwanza nimuonyeshe what happened.
nimemwongelesha vibaya.
Ndio aelewe.
Na kwanza unielezea watu walikuwa wanafanya nini kwa nyumba yako. Una click click aje hapo? Kwani wewe ni msichana?
Na watu wanaongelesha vibaya.
Ha. Nenda ucommand watoto wako. I'm not your baby. Ndio ucommand watoto wako. Mimi si mtoto wako.
I'm seeing pity on you. And I understand you as well.
You understand me where? Where? Si ulikuwa unataka kunichapa?
I'm seeing pity on you and I understand you as well.
Si ulikuwa unataka kunichapa?
Unajua nakuhurumia vibaya sana. But I don't want to go beyond that.
Unanihurumia. Wewe ni babangu, nihurumie.
I don't want to go beyond that.
Wewe ni babangu, nihurumie.
Officer.
Na heka.
Senior. Nasikia nimeboeka na huyu msichana vibaya sana.
Kwanza Senior Dave aniambia watu walikuwa wanafanya nini kwa nyumba yake.
In fact, senior, I don't want to regret kumsave na kumpeleka OC na hata kumleta hapa.
Nataka nikuonyeshe kwa sababu regret, officer.
I don't want to regret that.
Na wewe umelipa bill yake.
I don't want to regret that.
Regret.
Umemlipia how much?
But she's making me to start feeling as if we did wrong kumwokoa. And I don't believe so.
Nikijua venye niko na madam, acha nikwambie. Hatuko hapa vita. Kwa sababu hata saa hii ningejua utakuja kubehave hivyo, Anita ni angekuja kufanya interview. Because tunataka kujua mengi venye hawa wanaume walikuwa wanakufanyia ndio tujue.
Ah, nataka kujuaje? Walikuwa wanafanya nini kwako? Na mbona nilikidnapiwa?
Imezima eh? Acha nikuje na simu. Ile imezima. Shazima. Moto ilikuwa na moto. Hiyo simu ya nani inalia?
Nataka kunywa maji. Nataka kunywa maji.
Rudi hapa ukae hapa.
Unakataza hata nikunywe maji?
Unakunywa maji mara ngapi?
Sina sikia kiu.
Kaa hapo, usitoke hapo.
Nataka kunywa maji.
Usitoke hapo, nitakuvunja. Try me not. Sawa sawa?
Ha, you are a killer.
Try me not.
Monster. Tell me not.
You are free to call me all names you want, but try me not.
Even I will call you every day.
You are free to call me all names you want. Try me not.
So Mr. Sir. Mama, mimi nakuelewa.
Lakini nataka nikwambie, kusema ukweli, mi hakuna pahali nilikupeana kwa magaidi.
Ehe, niambie wale watu walikuwa wanafanya nini kwako?
Hao watu walikuwa wananitafuta mimi. Kwa ile harakati ya kunitafuta, wakakuja kwa nyumba, kwa sababu walikuwa wanafikiria niko huko.
Na mbona nilikidnapiwa? Na mbona nilikidnapiwa?
Sasa sikiza, nataka nikuonyeshe ujionee we mwenyewe ndio uweze kuelewa, kwa sababu sitaki ni tukupige vita na ni maybe hauelewi.
Hata nataka kwenda kwa mamangu.
Nataka uone hizi video venye kulienda, because ziko hapa. Najua utaweza kuziona vizuri na utaweza kuelewa. Kulienda hivi. Nataka ujiangalilie, uniambie kama kuna pahali utaniona kwa hii video. Before you judge me, watch first.
Nete.
Sitaki ukuwe na ile hasira. Nataka uangalie.
All the time. All the time tunamshukuru Mola wetu kwa sababu ya nafasi ameweza kutupea siku ya leo.
Ngoja.
Naona niko hapa.
Umeweka yenye sitaki uone. Eh? Kwa nini unaweka yenye sitaki uone ukatoa yenye nataka uone?
Senior. Do you think whatever you're showing her is going to be meaningful to her?
Let me try to
Ah, weko poa sana.
make her understand.
Si unasikia hata naosha vyombo mama. Huku ni kuzuri.
But do you think she'll believe?
Huku kuna freedom, kila kitu.
You are the one mwenye alikuwa anakuuliza.
Hakuna kushinda umepewa stress na kutesa kutesa hapo. Ah, Mimi nakaa poa.
Hii yote najua.
Eh.
Nionyeshe kitu kingine.
Okay.
Shida iko, ulituma watu wakuje kwa nyumba kwa nini wakuje wani kidnap?
Ako poa tu.
Okay, mi sikuwatuma kwa sababu nimekuwa na shida mingi na nilikuwa nimekuambia hata before, nikakwambia usiwaifungulia mtu hapa.
Oh.
Na wakati nilikuja kwa nyumba, kama unaweza kumbuka, nikapata Anita kwa hiyo nyumba. Nilimuuliza kwa nini mnafunga tu na hii koti moja badala mtumie mbili. Do you remember? Na nikakuonya nikakwambia, we msichana, in case hapa kukuja mtu agongagonge mlango, usiwahi fungua. What happened? Ukafungua mlango. Before you blame me, mbona wewe ulifungua mlango? Na nilikuwa nimekuonya.
Waliniambia ni umewatuma. Na akasema wanatengeneza internet.
Sasa
Na ukumbuke uliniambia kuna watu wanakuja kutengeneza internet. Ehe. Na wakakupigia simu.
Senior, I think we are taking too long, eh?
Yeah, true.
In discussing this with her. It is a matter of two things. It is either she believes that you are not part of hao watu wenye walikuja kumkidnap or not.
True.
And I'm not believing.
Because there's no need proving yourself, right? Yeah. It is upon her because hiyo sasa ni, I'm very sorry to say, inaweza kuwa ni ujinga iko kwake.
Ujinga ulikuwa umenipatia.
So let us not go in deep into that. Sawa sawa. Yeah. Msichana, nyamaza.
Walikuja kwa nini kwa nyumba yako? Mimi naweza, mtu anaweza kuja kwa mamangu akidnap mtu without kunini.
I'm not here to narrate for you everything. I don't know what happened.
Ha.
If you can believe, well and good. If you cannot, pia it's okay. Sawa sawa.
Tena wewe, ai.
We don't force your mindset iende kwenye inataka kwenda.
Bora tu unanibo.
Whether I'm boring to you or not, that is the fact.
Na tuende Amerika.
I'm not here to entice you or to make you happy.
If you want that, what making you happy, none of my business. You'll get outside there, play your music, they will make you happy. But I'm not such kind of a person, right? Are we together?
Nimekwambia nipeleke kwa mamangu.
Are we together?
Kwenu ni wapi?
Murang'a.
Uko unaniambia mamako, I know you should be going there.
Tupe namba ya your mom, tumpigie simu sahi.
Ndio ufanye.
I think sasa my fans, mnisaidie venye nafaa nifanye bwana.
Nipe nimpigie mimi mwenyewe.
Yeah.
Nipe mimi nimpigie mimi mwenyewe.
Cheki, fanya hivi.
Chani
Nataka tumalize hii kitu nikupeleke nyumbani.
Ati?
Nataka tumalize na I want you to cooperate. Nikupeleke nyumbani, masaa inaenda.
Utaambia mamangu nilikuwa wapi? Umeshamwambia kwanza?
I want you to cooperate so that nikupeleke nyumbani.
Tuanze hapo. Uliambia mamangu niko wapi? Juu sikuwa na simu.
mama yako amekuwa akinitusi.
Sawa sawa.
Ha, hata alifaa kukatakata na panga. Hiyo matusi ni kidogo.
Amekuwa akinitumia message za matusi. Kiniambia niliuza mtoto wake, lakini najua atakuona.
Si ni ukweli uliuza?
As a matter of fact, you
Uko guilty labda ndio hata ubana uliniendea huko. And then ha. Basi mwenye uliniuza. Ha, mimi najua ni wewe.
wewe ulijiuza.
Nilijiuza huko, niona nikijiuza, nikisimama kwa barabara nikijiuza.
Wewe ulijiuza. You acted in a stupid manner.
Alikuwa ameniambia kuna watu wanakuja na ni
You acted in a stupid manner. Did he inform you that day kuna mafundi wanakuja hapo?
Aliniinform kuna mafundi watakuja wa internet.
Andika namba ya mama yako hapo. Ongea na your mom uende home.
Lete.
We, kwani kuna danga?
Senior, I'm thinking of two things in mind.
Okay.
I have two things in mind. One, huyu msichana maybe hajakuwa timamu kiakili. That is one.
Hiyo namba ingine ya mamangu iko pale.
Then two,
Naweza chukua.
Wapi?
Iko kwa hiyo ni nyingine, line nyingine.
Huku si kwangu, kwangu ni huko kwingine.
so unasikia vita anasema.
Nipeeni vitu zangu nichukue.
So senior,
Tena kuambia nitakupea vitu.
Si ulisema mmeniletea? Chukua simu yako, hata inakaa vibaya.
and two, naweza sema ni fitina.
Unaringa na kitu ya shilingi moja.
Senior, listen to me.
We.
Listen to me, please.
Guys,
Because this is going to be dramatic.
I can see now.
And I don't think we are going to get anything good from her. Any information from her. Inaweza kuwa fitina, then inaweza kuwa maybe she's not mentally upright.
We.
So those are the two probable things.
She is not mentally right.
But I presume ni fitina. Because the doctor told me that she is mentally upright to an extent. That was a little, just let's say 90%. Ni 10% mwenye aliniambia that at least we take her to a rehabilitation center. At least kwenye anaweza kuwa ka
Tabidi.
Rehab. Kwanza nimeanza kuwa chizi. Wewe ndio chizi na huyu ndio chizi.
unaona, something of that sort.
Ha.
Something of that sort.
Kuna shida.
So
Nyinyi wawili ndio machizi, imagine.
Na ile fara ingine singekuja ituambie ilimfanyia nini.
huyu mwingine baada ya kuwa amefiti sana, so she was still
I mean yule jamaa. Si yule niliona ni kama anajua mambo mengi.
huyu jamaa alikuwa station, but I think he knows a lot. He knows a lot. And I think you can use him.
To know more.
Yeah, I don't prefer this.
Huyu ndio unafaa kuuliza. Umesikia? Kama wewe ni polisi, huyu ndio unafaa. Wewe si mjinga. Huyu ndio unafaa kuuliza. Wewe sio mjinga, hata kujitu ha. Muulize huyu labda ndiye alilipa watu. Waliniambia wanataka Senior Dave, si ndio huyu hapa. Walinichukulia mimi nini?
I want you to know that
Na mbona nilipa watu na
Nataka uulize huyu. Si uko guilty?
nyamaza, nataka utulie.
Mbona si nataka usikize, nisikize kwanza. Si unafaa kunisikiza? Wewe si ni polisi, mbona unachukua side ya huyu? Ndio maana nachukia polisi.
sasa hii ni maneno gani? Officer. Mpaka stima inapotea.
Don't understand, sir. I don't understand.
Mpaka stima inapotea.
Ni wachawi wa kwenyu.
Siko rahisi.
Director, weka hiyo right.
Hao ni wachawi wa kwenyu na watuma.
So, Mr.
Nashindwa.
Officer, ama nini?
Yes, sir.
Hapa ikifika hapo unaona.
Wewe uko side ya huyu, mbona uko side ya huyu?
Wajua, I thought, wajua venye nilimchukua huko OC, I thought at least anaweza kuwa mtu mwingine mtulivu. But amenibeba ufala. Yeah, 'cause she has acted that ako fiti hadi tukafika hapa. Whether she was real or she was acting, I don't know.
Mbona unajifanya mjinga?
I think the main problem here is just drug, bro.
Ni huyu.
Ni drugs.
It's a lot of drug.
I think those people injected a lot of drug in them to an extent at least tuseme ina that
Unajua wewe una react kama mjinga.
mental, kuna hiyo inaitwa mental torture.
Si ulize huyu.
I think they underwent mental torture. Something of that sort.
I think what you can do right now,
Mbona uko side ya huyu?
wacha tukupeleke kwanza kwa home.
Mbona uko side ya huyu?
Wacha nikupeleke nyumbani.
Ama
Tunaweza toka
Ah, sikizeni kwanza, si unisikize.
cheki.
Mbona uko side ya huyu? Mbona uko side ya huyu? Haujui kama ni mbona usimuulize kitu ili happen ndio nishikwe?
ama hii ndio imefanya daktari amfukuze.
I don't know.
Mbona?
I can't tell whether alikuwa chizi huko.
Msichana, are you okay? Are you okay?
Unanishikanisha aje? Ona wewe, hata wewe ndio ulituma wani kidnap. Mbona uulizi huyu?
There must be a problem, sir.
Ah. Acha mamangu atakukatakata.
Ametoka niko side yako. Ametoka niko side yako, niambie sasa.
Ujaona. Ati ametoka mko side yangu.
You are lamenting for
Ule mtu ndiye alituma ni kidnapiwe first of all. Mbona wewe haumutaki?
Okay. Listen to me.
Sikiza, sikiza, mimi ndio unanilisten wa kwanza.
Listen. Okay.
Ni mimi unanisikiza wa kwanza. Mbona hutaki kumuuliza mbona nilikidnapiwa? Mbona hutaki kumuuliza hiyo maswali yote?
Okay.
Ehe. Usimuulize.
Ulikidnapiwa kwa sababu ulifungua mlango.
Walikuwa wanataka nini kwako? Nani alikuwa anajua kwako?
Okay, let me explain to Seni nyamaza.
Walikuwa wananitaka wakanikosa. Ni nini wewe?
Na unanishautia aje?
Don't be foolish.
You are so foolish. Uko side ya huyu, mimi nataka kujua.
Okay, listen to me, listen to me, listen to me.
Eh.
And I want you to listen, please. Eh?
Eh? You're so foolish.
Hii drama yote ya nini?
Huyu ndiye alituma nikidnapiwe first of all.
The last
Huyu
Hao watu walikuwa
time I checked,
apelekwe rehab huyu.
wanatafuta huyu.
senior. The last time I checked, I've not been acting drama since I was born. Sawa sawa.
Oh, so dramatic.
Huyu mkubwa wacha apelekwe rehab.
Apelekwe rehab.
Si walikuwa wanasema kwa hiyo ni nini senior ni senior senior senior. So senior ndiye amefanya hivyo.
I think anafaa tupeleke rehab.
Senior Dave. Nikikidnapiwa niliambiwa senior. Nikiwa kwa hiyo msitu tulikuwa tunasikia tu jina senior. Nikiamka nasikia senior. Ni huyu.
Ulikuwa wangapi huko?
So endo watafute ujue ni wangapi wa count moja moja. Ai. Najua aje tulikuwa wangapi? Hiyo msitu yote utajua ni wangapi? Ha. Ende uende wahesabu ujue tulikuwa wangapi.
Seki, hebu nyamaza.
Wewe ndio hutaki kunisikiza.
Do this.
Kwanza tuelewane. Unisikize, nikusikize.
Nimekusikiza. What else do you want me to listen to?
Huyu alini kidnap. Yeye ndiye alituma watu.
Nishasikia hiyo. And then okay, what else do you want me to listen to again?
Yeye ndiye alituma watu nishikwe. Walituma watu.
Okay, akishatuma watu?
After kutuma watu, si akalipa nishikwe.
Yeah.
Eh.
Okay, sawa. Hivyo tu. Aya, nishasikia.
Eh.
Now listen to me.
Kupewa madrug.
Aya,
Eh. Si tulipewa madrugs.
Go ahead.
Tulilipiwa, tulifanyiwa kila kitu. Si ni yeye alilipa. Eh.
Alipa mfanyiwe hivyo.
Eh.
Aya, sawa. Umemaliza? Okay, sawa, I want to speak to you.
Sijamaliza ndio naanza.
Nataka nikuongeleshe. Sawa sawa.
Director, you can use the other nini. Hii iko na study yake.
Sawa. Do this, eh? Nataka nikueleze what happened.
Eleza nisikie yenye sijui mageni.
Nataka nikueleze what happened.
Nataka nikueleze wote.
Sasa tunaweza pata rehabilitation center karibu na yeye ama tumpeleke kwa pahali tulikuwa tumepeleka the other nini, si ndio?
I think that will be better.
Ya, tumpeleke kwa sababu huyu hayuko sawa. Twende rehabilitation.
Nipeleke kwa mamangu.
Amuka, amuka, amuka tukupeleke.
Nipelekeni kwa mamangu kwanza. Nipe niongee na mamangu. Nataka kwenda kwa mamangu
Itabidi sasa na nani ataenda kulipa huko sasa?
na babangu.
Mimi wacha kujue na mama yake hapa ofisi.
Eh, nipeni kwa mamangu. Mi nataka mamangu.
Tafadhali ninataka mamangu.
Unajua inakuanga shida sana kuongea na mtu mwingine.
Msijui kwenye mnanipeleka.
I'm very
Sijui kwenye mnanipeleka, unanipeleka wapi na nuru tumani kidnap wewe.
Ngoja your mom, nipe namba ya your mom nimpigie simu.
Wewe uko side ya huyu. Ha. Sikumbuki.
senior.
Itabidi nimepigia Anita tusikie kama ako na namba ya mama yake.
I think that's what should be done.
Tatu.
It's either rehab ama kwa mamake. But still kwa mamake hatuwezi mpeleka kama hapa hawezi ongea.
Mnataka kwenda kwa mamangu. Sinajua nyinyi ndio mna nini, mnataka kunikidnap, mnataka nitoke hivyo mnikidnap, si ndio? Si ndio? Si unataka hivyo?
Na mumekuja na hivyo kwa gari.
Si unataka hivyo?
Alikuwa sawa.
Alikuwa side yangu after kukuona. Uko side yako. Ha.
Alikuwa sawa.
Itawa.
So
Tabona
kama ile time ilikuwa sawa, why she acting this way?
Wachawi wa kwenyu wameanza kufanya kazi sasa. Wamekuja side yako. Hata mimi natafuta side, mtu yuko side yangu.
Ai, wewe.
Na mnachekesha nini?
Mkubwa, unaona stima hata hazimtaki huku.
Manze.
Toka uende rehabilitation.
Hii inakaa nguvu za giza.
Senior Dave yuko na hizo vitu.
Hii ni nguvu za giza bana.
Mpaka stima hazimtaki.
Nguvu za giza.
The mighty name of Jesus.
Unaona kama niko na mashetani?
Huyu msichana apelekwe kanisa kwanza.
Unajua kanisa naendanga?
Enda ombe.
Uende kanisa wewe. Kwenda kanisa, unachekesha nini wewe? Kwenda kanisa. Toka hapa. Unaenda kanisa saa hii. Shida hapo ukitusumbua na mimi kiroho.